Najua ushawahi kaa chini at one time na kujiuliza majina ya estates kama Dagoretti, Kasarani, Donholm zilitoka wapi na mbona zikaitwa hivyo. Kuna so much speculations, myths na pia stories as to how these places acquired their names. So nataka to go through some of these names and places na nikueleze the meaning and why zilipewa hizo majina. But before tufanye hivyo, naomba tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video. Hii ni Trending East Africa. Twende kazi. Kwa hii episode nataka tuchambue top 10 estates na towns na origins zake. At number 10 ni Kabarnet. Inasemekana that the town of Kabarnet ilikuwa named after a missionary kutoka Australia by the name of Albert Edmund Barnett, ambaye alikuwa a member of Africa Inland Mission. After kuja kuvisit na kueneza injili wakiwa na bibi yake Elizabeth Nicha, Barnett na familia yake walipenda sana hii area na wakaamua kuifanya nyumbani. So baada ya kuishi hapo kwa muda, the local community waliongeza the prefix ka kwa jina ya Barnett, with the ka in Tugen meaning the homestead of. And later on, hii area ikaanza kuwa inaitwa Kabarnet, kumaanisha nyumbani kwa Barnett. At number 9 ni Kirigiti. The name Kirigiti ili come about after a group of white settlers kuintroduce game ya cricket Kiambu, na kwa sababu ya shida ya matamshi, wenyeji hawangeweza kutamka jina cricket, and instead wakaanza kuwa wanaita hiyo area pamoja na stadium as Kirigiti. In 1952, Mzee Jomo Kenyatta alifanya mkutano yake ya mwisho kwa hiyo stadium kabla kuwe declared kuna state of emergency by Sir Evelyn Barring. At the same venue in 1960, chama ya Baba na Mama KANU ikazaliwa. At number 8 ni Embakasi. Mtaa Embakasi iliget jina yake from the Masai word Empakasi, meaning a river, na ilianza kuwa inhabited in the 1950s. Ilikuwa ina house one of the most dangerous prisons in Kenya, nicknamed Satan's Paradise, during the emergency era wakati wa mkoloni. Wafungwa ambao walikuwa kwa hiyo jela ndio walikuwa responsible na kujenga Embakasi Airport between 1954 na 1958, which ilikuja later kuwa renamed as Jomo Kenyatta International Airport. At number 7 ni Kasarani. Kasarani ni one of the oldest estates kwa jiji ya Nairobi na ilianza kuwa inhabited pia in the 1950s. Jina hii mtaa ilitokana na wenyeji kucorrupt the Kikuyu word Gathara-ini. Thara in Kikuyu humaanisha napier grass. Na story has it that hii type ya nyasi ilikuwa inamea kando ya river na ilichangia pakubwa kupata jina ya hii mtaa. So from kucorrupt the Kikuyu word Gathara-ini, Kasarani ilikam na ikaget jina which may stick up to date. At number 6 ni Ngumba Estate. Hii estate iko named after Kenyan businessman cum politician Andrew Ngumba, ambaye aliserve kama deputy mayor wa Nairobi in the 1970s. Later on, alistage a coup against the daughter of Mzee Jomo Kenyatta, Margaret Wambui, na kutake over kama mayor wa Nairobi. Through his political connections, Ngumba aliweza kujitengenezea an empire by kuinvest in banking na pia insurance. One of his most famous companies ambayo inajulikana vizuri ni Blue Shield Insurance. Andrew Ngumba Ako credited pia for developing kahawa na Kahawa Sukari estates. Ngumba aliserve pia kama member of parliament for Mathare constituency. At number 5 ni Kariokor. During World War I, Wakenya na Waafrika wengi walikuwa enrolled into the British Army kama soldiers na Carrier Corps. Hawa Carrier Corps kazi yao ilikuwa kubebea wazungu mizigo wakati wa vita. So baada ya war kuisha, walikuwa settled the same place that ilikuwa pia headquarters zao za kuendea mizigo kabla kupanda meli na kwenda vita. Hii area ndio mahali the present day Kariokor iko, na jina yenyewe ilitokana na wenyeji kushindwa kutamka jina Carrier Corps na instead wakaamua kuita Kariokor in reference to hawa masolja na hawa wafanyikazi. Back in 1987, former president wa America Barack Obama alikuja kuvisit his stepmother Kezia Obama na kuspend 2 weeks in Kariokor. Along Kenyatta Avenue kuna statue ya masoja watatu imeerectiwa hapo kucelebrate achievements zao kwa hiyo war. At number 4 ni Dagoretti. After much persuasion kutoka kwa Kikuyu prophet and seer Mugo wa Kifiro ambaye alitabiri kuja kwa mzungu, finally Waiyaki wa Hinga alikubali kupatia British administrator Frederick Lugard a piece of land na mahali pa kujenga in exchange of trade between wazungu na community ya Wakikuyu. So agreement ilisainiwa between the two na wakakubaliana kuishi bila kuzozana, na hata wakatake a blood oath by kujikata kidole na kumwaga hiyo damu kwa mchanga. But hata kabla damu na wino kukauka, wazungu wakaanza kwenda kinyume na hiyo agreement by kuencroach shamba za wenyeji, na ikazua rapsha kati ya hizi communities mbili. So kuseek clarification, the local community iliturn to Waiyaki na kutaka kujua details ya agreement between yeye na Lugard ilikuwa gani in regards to hizo shamba. Waiyaki aliwajibu by kuambia Muthogo ndagũrĩte gĩthaka, meaning mzungu hajanunua shamba. So Lugard na wenzake wakiwa hapo wakijaribu kutatua hii shida, the only word walishika ilikuwa Dagoretti. And since ilikuwa ni ngumu kutamka jina Dagoretti, Lugard aliend up calling hiyo area Dagoretti, akidhania hiyo ndio the original name of the place. A few years later, noma ilizuka kati ya Waiyaki na hawa wazungu na wakamchukua na kwenda kumzika akiwa hai area za Kibwezi. Barabara ya Waiyaki Way huwa iko named after yeye. At number 3 ni Chiromo. Chiromo ilipata jina yake from a town with a similar name in southern Malawi. The word Chiromo inamaanisha in Malawian joining of the streams. Akivisit Kenya from Malawi, Ewart Grogan aliona rivers mbili zikikutana along hiyo area na zikamkumbusha about a town alikuwa anaishi around Shire River in Malawi, na akaamua kuita his newfound home Chiromo. Ewart Grogan ako credited for kujenga Kenya's first deep water port in Mombasa na kuconstruct hoteli ilikuwa inaitwa Tor, which siku hizi ina house Stanbic Bank along Kimathi Street. Gertrude Children's Hospital iko named after bibi yake Gertrude Edith, whom alimuoa after kutembea from Cape Town mpaka Cairo ndio aweze kupruvia wazazi wa msichana that anampenda. Grogan, ama ukipenda Grogon, which iko along Kirinyaga Road, ilikuwa once mali yake before aiuze, but ili maintain jina yake. At number 2 ni Syokimau. Hii mtaa iko named after a Kamba medicine woman na prophetess by the name of Syokimau. And just like Mugo wa Kifiro, alipredict the coming of white settlers. Syokimau alizaliwa in 1800s at Iveti Hills, pande ya Machakos County, na ako regarded as one of the greatest prophetess among the Kamba community. Syonguu, another great prophetess wa Ukambani, alikuwa so impressed na abilities za Syokimau na akaamua kuname hiyo mtaa after yeye. At number 1 ni Zimmerman. Mtaa ya Zimmerman ilipata jina yake from a German named Karl Fritz Zimmerman Ambaye alikuwa ameset up the second biggest factory in the world after Jonas Brothers in America ya kupreserve wanyama wa msitu for the purpose of display and study hiyo area. Alikuja Kenya for trophy hunting, na wanyama wengi unaona wako mounted kwa ukuta za mahoteli, hata pia zile huwa unaona State House Nairobi zilitoka kwa factory yake. Kati ya wateja wake wakubwa walikuwa President wa Amerika Theodore Roosevelt na Philippines President Ferdinand Marcos. Wafanyikazi wake pia walikuwa wamembandika nickname ya Kiswahili, Bwana Simama. Carl Zimmerman alidedi in April 1971 at Nairobi Hospital sababu ya diabetes, and in 1977 hiyo factory ilifungwa after trophy hunting kupigwa marufuku Kenya. Other honorable mentions ambazo zimetoa majina yao from local languages, especially Kimasai, ni Limuru, which Wamasai walikuwa wanaiita Ilmur, meaning donkey droppings. Naivasha, which Wamasai walikuwa wanaita Enaiposha, meaning lake. Nakuru, which was called Nakuro, meaning a dusty place. Roysambu ilikuwa inaitwa na Kimasai Soitsambu, meaning grey rocks. And lastly, Nyahururu, which ilikuwa inaitwa Enaiwurwur, meaning a windy place. Kama umeenjoy segment, kindly usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video, na kama kuna mtaa ama town tumesahau kutaja, tuambie ni gani by leaving a comment down below.